Hello, mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Tono na hii ni Tono TV Online.
Fanya kama una like, comment, pia share video hii kwa wana uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Na huu ni mwendelezo wa story ambazo nimekuwa na kusogezea kuhusiana na Patrick Ayoyi Ajunga, video ya faragha ambayo imevuja ikimwonyesha akifanya mapenzi na binti ambaye anaonekana ni minor, yani binti ambaye ana umri mdogo sana. So nilikuletea story ya mwisho kwamba mshikaji anashikiliwa na polisi na bado hajapelekwa mahakamani. Tatizo ambalo limepelekea mpaka sasa hivi jamaa asipelekwe mahakamani, kitu ambacho Wakenya wengi wanadimandi kwamba serikali ya Kenya impeleke mahakamani mshikaji, ikiwezekana afungwe tu, kwani kitu ambacho amekifanya sio poa. Sasa nilikuelekeza kwamba kitu ambacho serikali ya Kenya imekizungumza, ikiwa jamaa yupo kituo cha polisi cha Kericho Station mpaka sasa hivi, ni kwamba umri wa binti bado umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali ya Kenya inafuatilia kuweza kufahamu umri halali wa binti, ndipo mshikaji apelekwe mahakamani. Sasa hii ni story ambayo pia nakusogezea kuhusiana na hukumu ambayo mshikaji anaweza akapata kutokana na tukio ambalo amelifanya. Kwanza ukiangalia anaweza akawa na makosa matatu. Kosa la kwanza ni video yake kuvuja. Unajua kisheria ni kosa mtu kuvujisha video za faragha, haijalishi kwamba sio yeye muhusika, lakini kwenye video mtu ambaye anaonekana ni yeye. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza la kuvujisha video hizo za faragha. Na kosa la pili ni kufanya mapenzi na binti mdogo, kitu ambacho bado serikali ya Kenya endapo ikibaini kwamba yule binti alikuwa ni mdogo, hajafikisha miaka 20, kama jinsi ambavyo Wakenya wengi wanadimandi kwamba yule binti alikuwa bado ni mdogo sana, hata miaka 20 alikuwa hajafikisha. Kwa hiyo bado hilo litakuwa ni kosa la pili kama endapo itabainika kuwa binti alikuwa bado hajafikisha miaka 20. Lakini kwa sheria ya Kenya unaambiwa kwamba binti ambaye ana miaka 20 kutokana na sheria ya Kenya she is not a minor. Kwa hiyo huenda hilo pia litakuwa ni kosa la pili ambalo serikali ya Kenya itajaribu kuliangalia kwa Patrick Ayoyi Ajunga. Lakini kosa la tatu ambalo ndicho ambacho watu wengi pia wanakisubiria ni lile kosa la kufanya mapenzi na ndugu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu wengi huenda hawakifahamu kwamba kisheria ni kosa kujihusisha kimapenzi na ndugu yako, awe ni baba, awe ni mama, awe ni kaka, mjomba, shangazi. Kwa hiyo kutokana na sheria ya Kenya hilo pia ni kosa ambalo lipo waziwazi kwamba tayari yule alikuwa ni ndugu yake, lakini wamejihusisha katika mapenzi. Kwa hiyo kutokana na sheria ya Kenya mshikaji anaweza akafungwa kifungo cha miaka isiyopungua 10 jela. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ninataka ukifahamu kuhusiana na kesi hii ya Patrick Ayoyi Ajunga, ukizingatia ni kesi ambayo imewagusa watu wengi sana na watu wanatamani kufahamu kitu gani ambacho kitatokea kwa mshikaji baada ya tukio lote hili ambalo amelifanya. Kama nilivyokuambia kwamba the Sexual Offences Act in Kenya inadefine kwamba mahusiano ya kimapenzi baina ya ndugu ni kosa kisheria, na endapo tukibainika mtu anafungwa miaka isiyopungua 10 jela. Kwa hiyo tuzidi kusubiria, lakini sitakwenda mbali kama nilivyokuambia kwamba mtu akikutwa na hatia inabidi afungwe miaka isiyopungua 10 jela. Kwako wewe una muoni gani kwa kitu ambacho kimetokea kwa Patrick Ayoyi Ajunga? Lakini pia unatamani kwamba Patrick Ayoyi Ajunga angepata hukumu gani? Lakini kisheria ni kwamba akipatikana na hatia kwamba yule kweli ni ndugu yake na anajulikana kwamba ni ndugu yake, kisheria ni kwamba mtu ambaye anajihusisha kimapenzi na ndugu yake akidakwa tu lazima afungwe kifungo ambacho akipungui miaka 10 jela. Kwa hiyo tuangushie maoni yako, unadhani ni adhabu ipi ambayo ingefaa zaidi ili watu walizike, kwani watu wamepaniki sana tukio ambalo linaonekana kwamba ni uvunjifu wa maadili. Mimi naitwa DCB, lakini pia nakusihi uendelee kunifuatilia zaidi, nitakujuza mastori mobo kuhusiana na tukio hili la Patrick Ayoyi Ajunga, tukio ambalo limewagusa watu wengi sana Afrika ya Mashariki. Bye bye.